Naitwa Edina Kyando, afisa ustawi mamlaka ya mji Mbalizi. Nimekuja leo nyumbani kwa dada Salome kutoka kwenye ofisi ya mganga mkuu baada ya kuona ndugu yetu kupata taarifa zake katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ofisi ya mganga mkuu ikawa imetuagiza kufuatilia na kujua chanzo cha tatizo, lakini pia kujua ni wapi walipofika kama ndugu, kama jamii imefikia wapi, alafu tuone namna gani tunaweza kuendelea kwenye namna ya kumsaidia ndugu yetu.
Ndao. Labda sasa kulingana na jinsi ulivyoona wewe sasa ambaye pia ni mtaalamu, kuna kitu gani ambacho unaweza ukawasii pia watu waliomzunguka?
Kiukweli ni kwamba hali ya maisha kwa ujumla kuhusiana na dada Salome sio nzuri, kwa sababu yeye ndo alikuwa anafanya kazi kipindi bado hajaumwa, lakini kwa sasa baada ya kupata ugonjwa imekuwa ni ngumu hata kufanya kazi. Kwa hiyo maisha kwa ujumla yamekuwa ni magumu. Hapa nyumbani kuna uhitaji mwingi sana, kwa jinsi nilivyoona na kwa jinsi nilivyoongea naye, wana uhitaji mwingi mno. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa jamii, kama kuna mtu yoyote anaguswa kwa namna yoyote kwa kusaidia hii familia, asaidie. Kuna mahitaji mengi sana ya chakula, kuna mahitaji ya pesa, vitu vingi sana anahitaji hapa nyumbani ambavyo dada Salome akiwa mzima alikuwa anatafuta mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi hii shida ya miguu imekuwa inamsababishia anashindwa kutafuta pesa, anashindwa kufanya chochote. Kwa sababu pia miguu inamuuma sana. Pamoja na kwamba imevimba hivyo, lakini pia anapata maumivu makali sana kutokana na hiyo miguu. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wote ambao wanaona hizi clips kwenye mitandao na wapi, waguswe kusaidia hii familia ili kuona namna gani wanaweza akawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu wana uhitaji wa pesa kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mahitaji mbalimbali hapa nyumbani.
Pia sasa umezungumzia kwamba huwezi kwenda mbali, ambapo sasa wewe ukitembea kwenda mbali tunaona miguu inakuwa inakusumbua. Labda unaweza ukaenda umbali gani?
Naweza kutoka hapa kwenda sokoni hapo kujivuta.
Sokoni.
Yaani kwa kujivuta na hapo.
Pole sana.
Hata mwendo wenyewe kutoka, yani mwendo wenyewe unaotembea. Hamna mtu, yani mtu aliyotoka kwa mtu anauma.
Lakini tunaona sasa umekuja kutembelewa sasa na mtaalamu. Nadhani ameweza kuzungumza na wewe sasa. Unajisikiaje sasa kuona hatua ya kwanza pia amekuja mtaalamu kwa ajili ya kuzungumza na wewe kujua hususa tatizo linalokusumbua?
Mita zangu vita za kwa ufupi, mita zangu ni kubwa sasa.
Ndio.
Mita zangu ni kubwa mpaka najiogopa mwenyewe.
Lakini unajisikiaje ujio wake mtaalamu? Unazungumziaje?
Yaani sina chochote cha kusema zaidi ya kuniuma. Mpaka nipa pole.
Pole sana.
Inaniuma sana sasa.
Lakini kuna neno gani ambalo unaweza ukamwambia mtaalamu ili akaendelee sasa kuangaikia hususa afya yako?
Naomba msaada, maana bado na watoto wadogo, familia yangu inanitegemea, sina uwezo wowote.
Pole sana. Usilie, usilie, nyamaza. Usilie. Kuna kitu kingine ambacho unaweza ukamalizia?
Mimi sina uwezo wowote, naomba tu msaada wananchi.
Unaomba tu msaada.
Nisaidia.
Asante. Pole sana, usilie. Kuna kipindi pia ulizungumzia kwamba mama yako pia ni mgonjwa wa akili.
Ni kweli mamangu ni mgonjwa wa akili. Sio uongo, mamangu ni mgonjwa wa akili. Alafu sina baba. Hapa anaishi kwa mamangu mkubwa.
Pole sana. Lakini vipi kuhusu sasa kukuvumilia? Kuhusu familia hii ambapo sasa wewe unapoishi hapa kwa mama yako mkubwa, kuna kitu ambacho kinatokea kibaya hususa labda kukutenga na kadhalika?
Inategemeana. Unajua tena maisha, mtu mzima ukikaa kwa mtu, kuna siku mtakuwa poa, siku nyingine hamna hauko poa. Japo tu mimi huwa namuomba tu Mungu, Mungu anisaidie hizi siku nikitengemaa, nikianza maisha yangu ya zamani, nikitulia. Ninachomuomba Mungu.